Niko na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Bwana mzee wa data, Romain Folz, eneo moja kati ya eneo lake ambalo linampa matokeo pale Young Africans ni eneo la kiungo, ambapo kuna wachezaji pale kama Azizi Andabwile, kuna Mudathir pale, pana Duke Abuya na wengine wengi. Kwanza nakubaliana na mimi ni eneo ambalo linampa matokeo zaidi Romain Folz?
Kabisa kabisa, kubaliana naye 100% katika kushinda. Anapategemea sana eneo lake la kati, na ndivyo kiufupi tu timu nyingi unapozungumzia eneo la kati ni eneo ndo engine ya timu kwenye kupata matokeo, kwenye kushinda, kwenye kuzuia. Eneo la kati ufanisi wake unachangia sana matokeo, na Romain Folz anapategemea sana ile eneo. Yeah.
Mzee wa data, tunafahamu tarehe 17 mpaka 19 sio mbali. Young Africa, Yanga wanaenda kukutana na Silver Strikers. Labda katika eneo hilo la kati kwa upande wa Silver Striker, ni nani ambaye hatari? Yaani nani ambaye Mudathir wao, nikimaanisha nani Duke Abuya wao, nani pale atakuwa ndio Andabwile wao, na kama atakuwa katika kiwango bora anaweza kwenda kuiathiri vipi Yanga?
Umeuliza vizuri sana, kwa sababu kama tunatoka kueleza eneo la kati Yanga, Azizi Andabwile, Mudathir Abbas, Duke Abuya, Lassine Kouma, wote na wachanganya. Maxi Mpia Nzengeli ni eneo hilo la kati, namna wanavyo operate. Nazungumzia Mohamed Momo Doumbia, huwa ndio mtaji wa kocha Romain Folz katika kufunga, katika kuzuia. Yanga mpaka sasa chini ya Romain Folz mechi 9 wamefunga mabao 21, wameruhusu mabao 3, kwa maana mechi rasmi 4 ambazo wamefunga mabao 9 hawajaruhusu bao, changanya na mechi 5 za kuelekea hizi mechi rasmi. Mechi rasmi nazungumzia mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, mechi ya ligi kuu dhidi ya Pamba wameshinda 3-0, mechi 2 dhidi ya Wiliete ligi ya mabingwa barani Afrika waliofunga mabao 5 bila kuruhusu bao. Kwenye kujenga mashambulizi, najaribu tu kufafanua ile kabla sijajibu swali lako. Unakuta wachezaji kama Azizi Andabwile, mechi kwa mfano dhidi ya Wiliete ya marudiano, bao linafungwa na Peodoh Pacome Zouzoua, ni pasi kutoka kwa Andabwile kwenda kwa Boyeli, Boyeli anapasiana 1-2 na Pacome, Pacome anafunga. Lakini kuna bao lingine ni yeye Andabwile kwenye mpira wa kutenga kafunga kwa kichwa. Wakiwa kule Angola, bao la kwanza alifunga yeye dakika 31. Lakini kwa ujumla tu ile eneo la kiungo ndio mhimili wa kocha Romain Folz kama ilivyo makocha wengi. Mabao ya Yanga machache sana, mpira unaenda kwa mwendo wa ndege, yani kutoka kwa Djigui Diarra pap kwenda kwa Dube au kwenda kwa Andy Bobo Boyeli au kwenda kwa mawinga wao, huwa anapitisha kwenye njia. Lakini wanapolinda matokeo yao ni eneo la kati katika ufanisi wake. Andabwile kama destroyer na wenzake kukata mashambulizi ya timu pinzani kuhakikisha wafikiwi, ndio maana wana clean sheet mpaka sasa katika mechi 4 rasmi zitoka kuzieleza. Lakini ukichanganya na mechi nyingine za pre-season kuelekea msimu mpya wameruhusu mabao 3 tu, lile waliojifunga kule Rwanda wakati wanashinda 3-1 dhidi ya Rayo, wakati wanashinda 2-1 dhidi ya Fountain Gate, wakati wanashinda 2-1 dhidi ya JKT Tanzania. Kiwa walifunga TRA United mabao 4-0, waliwafunga Bandari katika kile cha wiki ya Mwananchi bao 1-0. Sasa kwa sababu ni eneo muhimu sana kwa vyovyote vile, na wao watapaswa kuwa makini katika mechi dhidi ya Silver Strikers, mabingwa Malawi msimu uliopita, ili kupata matokeo chanya na kusonga mbele katika hatua ya makundi. Eneo lao la kati, Silver Strikers wanao watu kadhaa. Kuna mtu kama Katinji Binwell, kuna mtu kama Maganizo, wote cheza yao hapa eneo la kati ndo wanatumainiwa zaidi. Lakini zaidi anayetumainiwa kuliko wote kwa Silver Strikers hasa katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika ni mwamba anaitwa Uchizi. Huyu Uchizi Vunga, yani ni chizi haswa wa mpira, fundi Yes, Uchizi Vunga, anaitwa Uchizi Vunga.
Zivunga.
Kwa taarifa tu, yeye ndiye kiungo bora katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika. Anacheza pale eneo la kati, ndiye floor ya timu chini ya kocha Peter Mgangira inamtegemea yeye. Wakati wanapokwenda kushambulia, yeye ndo fundi wao, yeye ndo Momo Doumbia, yeye ndo Mudathir, yeye ndo Duke Abuya, yeye ndio Azizi Andabwile. Kwa sababu wanapozuia huyu huyu anabadilika kama ngano, maandazi, chapati, yeye ndivyo alivyo. Wanapokwenda kushambulia ndiye mpishi wa nafasi hatarishi za kwenda kufunga dhidi ya wapinzani. Wanapozuia anabadilika, anakwenda kuungana na mabeki wao akina McDonald Lamek ili usimfikie golikipa wao. Hapa tunazungumzia George Chikoka. Sasa matokeo yake katika ligi kuu ya Malawi, wao ndio wamemaliza wana mabao mengi zaidi, mabao 58.
Halafu ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi, mabao 17, wakimaliza ligi kuu ya Malawi yenye timu 16, mechi 30 wakiwa na pointi 67, performance ya asilimia 74. Ni kwa sababu ya kiwango chake bora. Anavutia kumtazama anapokea mpira, na ndio maana katika ugawaji wake wa mipira kushoto, kulia, kati, imeifanya Silver Strikers imemaliza ndio timu iliyofunga mabao mengi, lakini haina top scorer wa ligi. Yaani top scorer wa ligi anatoka kwa wapinzani wao katika ligi ambao ni Mighty Wanderers waliomaliza katika nafasi ya pili, wala sio wao, kwa sababu ugawaji wake wa mipira yeye na viungo wenzake akina Katinji unafanya wafungaji wawe tofauti tofauti, wawe akina Maonga, Chinsisi na wengineo. Huwa anagawa kushoto, anagawa kulia, anapotumia miguu yake ni ngumu kumjua kwamba huyu kwa haraka haraka guu lake lenye nguvu la kushoto la kulia, kwa sababu anaitumia yote vizuri. Ni dribbler mzuri, mkokotaji mpira mzuri, mtoa pasi za maana. Wakati mwingine zile no look pass ndio mwake. Yaani ana udumbia dumbia fulani hivi, alafu ana ugumu andabwile andabwile, anajua pa kusimama kama Mudathir Yahya Abbas. Unaweza ukaona ni kwa namna gani Uchizi Vunga amekuwa sumu kwa wapinzani katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika. Haikushangaza kuona mwishoni mwa msimu mchezaji huyu wa kimataifa wa Malawi aliyezaliwa Desemba 29 mwaka 2000, yani pamoja na kumuona kwake kote huko vile unavyomuona na vurugu zote, ndio kwanza na miaka 24 mpaka Desemba 29 ndio atimiza miaka 25. Wakati mwingine nywele zake huwa anazipaka paka hivi, yani tofauti na Pacome, nywele zake fupi zina rangi rangi, yeye huwa ni ndefu kidogo alafu zina rangi rangi kiasi kwamba unaona kwa lugha yetu uchizi, alafu anavyoziweka unasema uchizi unasadifu, lakini kimsingi unasadifu katika kucheza, fundi sana. Alimaliza ligi timu si imefunga mabao 58, yeye kafunga mabao 4, lakini hiyo haitoshi, katoa assist 10, yani pasaidiza mabao 10, kachangia mabao 14 kati ya yale 58. Matokeo yake akawa ndiye kiungo bora katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika. Na tuzo unajua alipewa na nani? Na waziri mwenye dhamana ya michezo ya Malawi ambaye naye anaitwa Uchizi Mkandawire. Kwa hiyo waziri Uchizi Mkandawire alimpatia tuzo huyu mwamba kiungo bora Uchizi Vunga kutokana na kile alichokionyesha katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika. Wenyewe wanamtambulisha kwa majina mengi, wanasema ni midfield maestro pale kati, ana mambo mengi sana. Alistahili hakika kwa alichokionyesha kupata tuzo kutoka kwa waziri Uchizi Mkandawire, yeye Uchizi Vunga kutoa tuzo hiyo. Sasa Yanga watakapokwenda kucheza dhidi ya Silver Strikers kati ya tarehe 17 mpaka 19 wanaelezea, ili kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ili kupata matokeo ya jumla ya kuwawezesha kwenda makundi katika michezo yote mbili kule Malawi na hapa nchini Tanzania. Basi eneo ambalo au tuseme mchezaji ambaye miongoni mwa wale wanapaswa kuangaliwa vizuri ili asije akatibua shughuli za kina Andabwile, kwa sababu yeye hucheza kama Andabwile, shughuli za kina Dumbia kwa sababu yeye utoaji pasi sometimes kama Dumbia, asije akafunga mabao kwa staili ile ya Mudathi anayejua kuiba nafasi, yeye asifanye umudathi ya basi, asifanye umaxi pia Nzengeli kwa kuwa na kifua chenye pumzi za kutosha, lakini asifanye yale anaweza kufanya Duke Abuya kwa kwenda mbele na kurudi nyuma kama box to box midfielder. Huyu ni lazima muangalie vizuri. Jezi yake ni nambari 22. Usipoona jezi, angalia kichwani mwake, ana vijirangirangi kama Pacome, endapo ataendelea kwa hivyo katika siku hiyo husika. Uchizi Vunga mwamba haswa. Kama Yanga inataka kupata mafanikio, ina namna nyingi ya kufanya, lakini mojawapo ni kuhakikisha Uchizi Vunga la kati, kwa sababu ni hatari sana.